Watatu wanne, kila mmoja anahudumia moja kwa darasa, kuliko kuwa na mtambo mmoja alafu mna print tiketi ziko hapa. Hizo zimeprintiwa saa ngapi? Kama unasema hapa kuna foleni, hizo umeprint saa ngapi? Hizo umeprint saa ngapi? Nazungumzia hizi hapa, umeprint saa ngapi? Huyu abiria anayechukua hii anajuaje kama imeprintiwa saa 4:20? Nyie wenyewe staff mnaweza kucheki huku kama ameprinti saa 4:20 hapa. Yule anayechana pale anajua hilo? Yeye anaangalia na muda. Yeye anamsaidia nini kujua kama ni muda? Hakuna chombo ambacho kinajua kutali hiyo kama fedha iliyolipiwa hii ndio ile tulioipata. Umeona wizi?
Ndio. Manual system mkuu
Huyu anaweza kuwa mwaminifu, lakini hao wengine wote ni waaminifu. Tunapoteza fedha. Kwa nini msiongeze hizo mashine? Tununua kutosha.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kushirikiana na IGA, ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja.
Miaka mitano, miaka mitano, miaka mitano.
Hapana, tumeanza 19, tumeanza mwaka 19.
Mmeanza lini? Kwa nini hapo tunauza tiketi za kwenye furushi? Na nyie wakati mwingine mnaleta tiketi kutoka huko, mnasema mnasaidia vituo kuleta tiketi za UDART kwenye box, kwamba hawa wakatisha tiketi hawatumii mashine ile, na imeona hapa haitumiki mashine, mmerundika tiketi pembeni, mmezitoa wapi?
Tiketi hizo zimeprintiwa.
Mtu wa fedha hayupo.
Tunaenda kwenye budget Dodoma.
Haiwezekani. Wewe una miaka mitano hapa, UDART haina maendeleo. Kwa nini upo hapa? Mabasi yanaharibika. Tena naenda Kurasini kuona kule, mnang'oa vipuri kutoka basi hili mnapeleka hili, ili na lenyewe liharibike, hamna fedha kununua. Kwa nini msiongeze mabasi? Na mnakusanya fedha kila siku. Kwani basi moja shilingi ngapi? Nakuuliza.
Mheshimiwa, mpango ulikuwepo ni wa kufanya zabuni.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Zabuni ungeweza kuziitisha. Kama management yako mbovu, huwezi kuitisha zabuni, na kwa sababu huna fedha na huwezi kuwa na mabasi hapa. Unashinda kununua mabasi kwa sababu huna fedha, na mfumo ule wa kukusanya lazima tutaibiwa. Kwa nini pale mnunuzi anapokwenda tiketi yake isitoke kwenye mashine? Nyie mnazitoa mnarundika pembeni, na muuzaji yule anakuja na mzigo wa tiketi zake, anaanza kuuza za kwake, alafu zinakuja za kwenu. Tuna uzoefu, Uwanja wa Taifa tulianza na mfumo huo, tumeibiwa sana. Wewe bado unaendelea nao, kote tumebadilisha, wewe bado unaendelea na bado upo, tunaibiwa na wewe upo. Wewe ni msimamizi mzuri. Unateuliwa na waziri wa nchi, sio anakuteua kuwa hapa waziri wa nchi. Kama ni waziri wa nchi, kwa nini msifanye maamuzi sahihi? Wizi. Sioni kama una mabadiliko hapa. Miaka mitano kuna mabadiliko. Kwa nini uko hapa? Haya, niambie kama umeshindwa kazi hapa. Niambie.
Mheshimiwa,
Hamna chochote hapa. Hakuna chochote hapa.